Kwa sababu amani, bila amani hatuwezi kumove.
Kwingineko, wafuasi wa chama cha FORD Kenya kaunti ya Busia wameunga mkono mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa mrengo wa Azimio Raila Odinga, huku akipinga suala la kugawana vyeo serikalini almaarufu nusu mkate, na kumtaka Odinga kukubali ushindi wa Rais Ruto na kushirikiana naye kwa manufaa ya Wakenya. Wakizungumza katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, walipopokea wanachama wapya katika chama hicho, mwenyekiti wao Emmanuel Osore amesema amemtaka kiongozi wa Azimio Raila Odinga kukubali ushindi wa Rais Ruto na kumsihi ampe muda ili atekeleze yale aliyoahidi Wakenya.
Sana. Angelifanya namna hii.
Nimeona shemeji yangu ambaye.
Mazungumzo yako, mazungumzo tunakubaliana na mazungumzo, sababu hakuna mtu anataka vita, na mazungumzo ambayo tunakubaliana nayo sio mambo ya handshake ama nusu mkate, hapana. Ni mawasiliano tu, mazungumzo ya amani nchini.
Lakini ikiwa wako na idea ambayo sio ya kubeba masufuria kwa kichwa, idea ya kupunguza gharama ya maisha hapa nchini, walete, na mimi nina hakika rais atawasikiza.
Zungumuze kwa hao viongozi wetu ifanyike, na mazungumzo ni kwa sababu ya amani tu. Watoto wetu wamepotea, mabwana zetu wameuawa, ndugu zetu wameuawa. Kwa hivyo sisi tunataka nchi iwe na amani. Nchi inapokuwa na amani, tutafanya biashara, tutatembea na tutafanya mambo mengi sana.
Maji tulipumzike kidogo, lakini taarifa zaidi baada ya pumziko hili.